Hasara yake ni kubwa zaidi, kwa sababu inaenda moja kwa moja kwenye ubongo na ina control ubongo, na mwisho wa siku unafanya matendo ambayo yasiyo ya kawaida na huwezi tena kuendelea, na inaharibu kabisa future ya vijana. Na ndio maana sasa hivi tunatoa elimu zaidi hata kwenye mtaala wa elimu kwa kidato cha pili tayari imeshachopekwa masomo yanayohusiana na madhara kuhusiana na bangi pamoja na rushwa inafundishwa kwenye kidato cha pili sasa hivi. Lengo ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wanajua mapema madhara ya bangi na wasiweze kuendelea kutumia bangi au dawa nyingine zozote za kulevya ili kuokoa taifa. Na serikali ya awamu ya sita imehakikisha kwamba sasa hivi wale wote ambao wameshaathiriwa na dawa za kulevya wanachukuliwa, wanatibiwa bure kwenye multi clinic zetu, kwenye sober house na rehabilitation center kubwa ya kitaifa inajengwa ili kuhakikisha sasa wote wanatibiwa na kurudi katika hali ya kawaida ili kuua soko la dawa za kulevya hapa nchini.
Labda tumalizie tu kwamba mnaweza mkaona kwamba awamu hii serikali imefanya kazi kubwa sana ya kupambana kwa matokeo yaliyoonekana, mpaka imewezekana kukamatwa kwa mitandao muhimu yote ya watu ambao walikuwa ndio magwiji wa biashara hii ya madawa ya kulevya. Hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwenye tume na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kupata taarifa lakini na kupambana. Kwa hiyo hatuwezi kuishia hapa bila kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji wake na ufuatiliaji. Anawekeza lakini anafuatilia sana kuhakikisha uwekezaji wake unaleta tija, na sisi wote ni mashahidi. Leo kama wengine mlivyouliza maswali, dawa hizi zimeanza kuadimika. Ingekuwa ni sukari tungeanza kuona foleni, watu wanapanga foleni kununua, lakini leo zimeanza kuadimika. Hatuombei zije, sisi tunaombea ziishe kabisa. Ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa na law enforcement. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha mfano na moyo kwa kutoa resources, lakini kwa kusukuma kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa jema.